Karibu tena hapa London. Mimi ni Salim Kikeke na leo ni siku yangu ya mwisho kama mtangazaji kinara wa BBC idhaa ya Kiswahili. Nimekuwa BBC kwa miaka 20, 10 nikiwa kama mtangazaji wa radio na mhariri wa tovuti yetu ya BBC Swahili na miaka 10 kama kinara wa Dira ya Dunia TV. Mara moja moja nilikuwa na donoa matangazo ya Kiingereza katika matangazo yetu ya BBC Focus on Africa. Naondoka hapa kwa ridhaa yangu. Wakati mwingine hata uwe na uwezo kiasi gani, kukaa mahala pamoja kwa muda mrefu unaweza kuharibu kwa sababu ya wewe mwenyewe kuchoka au watu wengine kukuchoka. Na ni muhimu kufahamu wakati sahihi wa kuteua kuondoka. Binadamu tumeumbwa na miguu ili tutembee. Nimesimama hapa kwa takriban muongo mmoja. Nadhani ni wakati mwafaka wa mimi sasa kupiga hatua za matembezi, na isingekuwa vyema kuondoka kimya kimya. Niko hapa leo kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliniwezesha kufika hapa nilipofika, lakini pia kwako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kwa muda wote katika TV na kwenye mitandao yetu ya kijamii. Nasema asanteni sana. Shukrani zangu nyingine ni kwa wafanyakazi wenzangu wa sasa na hata wa zamani kwa kufanikisha kile ambacho tulijaliwa kwa kadri ya uwezo wetu kuweza kukifanikisha. Niseme tu sina shaka tutaendelea kuonana na kuwa pamoja kwa njia moja ama nyingine katika majukwaa mbalimbali. Niwatakie usiku mwema, muendelee kuitazama BBC, na kutoka kwangu pengine kwa mara ya mwisho kabisa kutoka London niseme alamsiki na shukran sana.
Alamsiki.
Huyu ni Waziri 50, yeye ndio mhariri wetu.
Nimekuletea keki bwana Salim.
Shukran sana bwana. Keki yako heri.
Keki Salim, shukran sana. Na yeah, naona keki ndio tumesema asante.
Nashukuru sana bwana.
Kwa kweli imekuwa miaka mingi ya mikeke mikiki na mambo mengi ambayo yamefanyika, lakini labda tu nikusomee tu shairi dogo tu hapa shairi linasema hapa, kila laheri Kikeke, Dira umekuwa bingwa, uendapo ukawike, nyota izidi kung'aa, tutayakosa makeke yako yasiokuwa na pinga, kutoka Chake Chake hadi Mbinga, wote wanakutambua Salim.
Shukran sana. Mtaalamu wa Kiswahili. Shukran sana.
Wanakutambua kabisa, na sisi tunashukuru sana. Tunasema asante sana kwa kweli, mchango wako ni mkubwa sana. Salim, tu hizo bana salamu umeona na
Nashukuru sana, zimenigusa sana. Nashukuru sana kama nilivyosema, yani hii haikuwa kwamba ni wafanyakazi wenzangu tu, lakini ilikuwa ni kama familia na tumekaa kwa muda mrefu sana. Hata kwa vijana ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni, tumeweza kuwa pamoja na kufanya kazi kama ndugu kabisa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana, jambo kubwa sana ambalo nitakuwa nikilimiss, nasema litakuwa ni wafanyakazi ambao tunafanya nao kazi katika jengo hili kama familia kabisa, na sidhani kama ni mwisho wa hii familia.
ndugu kabisa na maanake hapa tulikuwa tunaishi kama familia kwa kweli, yani, kwa hivyo familia bado unasogea kidogo.
Ni mimi tunasogea kidogo.
Sasa hapa kwenye kusogea, unajua kwa kawaida watu mtu anaposogea watu wanakuwa na maswali mengi na bila shaka kuna mashabiki wengi, kuna watazamaji wengi, kuna wasikilizaji wengi. Kwani unasogea wapi tena? Unasogea humu humu, unasogea vipi ama unasogea wapi?
Bado tuko live? Kusema kweli nafikiri tutafahamu na kwenda wapi. Nafikiri imefika wakati mwafaka wa mimi kusonga mbele. Na ukitizama kusema kweli ile timu ambayo tulianza hiki kipindi cha TV miaka 10 iliyopita, nadhani ilikuwa ni mimi na Mariam na Suluma tu ndio tulikuwa tumesalia.
Kabisa.
Na sisi sote tunaondoka, tunawakabidhi nyinyi sasa.
Mmetukabidhi mikoba bila shaka iko kwenye mikono salama, lakini ni shughuli pevu kwa kweli, na niseme tu nisisitize kwamba kwa kweli mmetujengea msingi mzuri tu, msingi imara, msingi thabiti, na imani kokote utakapoenda, kama shairi langu nilivyolielekeza, na imani mambo yatakuwa bambam.
Kabisa kabisa, na najua iko kwenye mikono salama. Inshallah, yeah.
Wenyewe wanasema mambo yatakuwa bie.